Changamoto ni kwamba jamii zetu tunafikiria kwamba mtu akifanya kipimo cha ultrasound amefanya kipimo kuhusu mfumo wa uzazi wote. Tena amefanya abdominopelvic ultrasound, anakuwa anahisi amechunguza mfumo wa uzazi wote. Sio kila changamoto ya uzazi inaweza ikaonekana kwenye ultrasound. Ultrasound itatuonyesha picha ya muonekano wa kizazi kwa nje na kwa ndani. Kizazi chako kinakuwa controlled, au afya yako ya uzazi huwa inatakiwa kuzingatiwa, au tunaweza kuijua kwa kuangalia muonekano wa kizazi chako, lakini tunaweza tukaijua afya yako ya uzazi kwa kuangalia vitu vingine ambavyo havionekani kwa macho, lakini vinaonekana kwa kuwa vyenyewe ni vichochezi vya mwili, na maanisha hormones. Wanawake wengi ambao wanakuwa na menstrual irregularities, wana matatizo ya hormone, wanakuwa na menstrual disorders, wanakuwa na changamoto ambazo zinahusiana kwa kiwango kikubwa na hormone, sio physiological au anatomical appearance ya kizazi. Kwa hiyo ukifanya ultrasound ukasema kwamba umefanya kipimo cha uzazi haujaona tatizo lolote na periodi zako hazieleweki, sio kwamba tatizo linatakiwa kuonekana kwa ultrasound, tatizo linatakiwa kuonekana kwenye vipimo vya hormone. Homoni zako zikiwa out of balance ni kitu ambacho hauwezi kuona. Kwa nini? Kwa ultrasound. Ultrasound sio universal investigation for all of the problem concerning your reproductive system. Kipimo cha ultrasound sio kipimo ambacho kinaweza kaonyesha matatizo yote ya uzazi.